Ni lazima tushirikiane. Hili ni eneo letu, lakini ni eneo ambalo Mwenyezi Mungu ametubariki tunapata riziki zetu. Kwa hiyo lazima tufanye kitu cha kwanza, uvuvi ambao ni endelevu. Mnasikia huko? Sasa kuna watu wanavua vile vile vitoto vya samaki, mnaviiteje? Vile vitoto vya samaki vidogo mnaenda kuvua kule kwenye mazalia nyie, si ndio?
Yeke yeke wanaita.
Yeke yeke. Sasa mnaacha watu wanavua vile, matokeo yake naomba niwaambie, samaki huwa wanaisha. Wale wanaojifanya tumetoka Mtera tumeona, mbona hamko Mtera? Kwa nini hamko Mtera? Samaki wamefanyaje? Samaki wanaisha. Lakini ndugu zangu, tukiendelea kufanya uvuvi endelevu, tunatumia vifaa vya uvuvi ambavyo wataalamu wetu wametushauri, ina maana bwawa hili litakuwa linaendelea kutupa riziki siku baada ya siku. Na sisi kama serikali tunapata amani sana tunavyoona vijana wote hawa wako hapa wanafanya kazi hii halali, inawapa kipato, tunajisikia amani. Kwani mtu akiwa na kipato chake inakuwa inazuia hata uhalifu, inapunguza uhalifu. Kwa hiyo sisi kama serikali, naomba niwaambie, tutalilinda bwawa hili. Na niseme wazi, wale wanaofanya uvuvi haramu, mkiendelea kuwaficha, mkiendelea kushirikiana, tutakuwa tunaona hamna umuhimu wa nyie kuwepo hapa, si ndio? Ulinzi shirikishi. Ninyi wananchi wangu mnaelewa kwamba bwawa hili linawapa kipato. Wanapotokea watu wanafanya uvuvi haramu, kwa nini hamwaripoti? Ni lazima tukubaliane leo kwamba kuanzia leo ni marufuku kufanya uvuvi haramu. Mlikuwa mnasikia bwawa litafungwa, sijui litafanya nini. Hatuwezi kufunga bwawa kama nyie mnafanya uvuvi endelevu. Lakini mkianza kufanya uvuvi haramu tukaona tunashindwa kwa control, tutachukua maamuzi mengine. Niwe muwazi. Hiki ndio kitu kibaya kuhusu DC wenu. Na maamuzi magumu nikiona watu wanakiuka utaratibu wa serikali. Bwawa hili linasababisha watu wanasomesha watoto wao, wanajenga nyumba, wanaishi maisha yao kwa amani. Sasa ikitokea watu wanakuja huko wanafanya uvuvi haramu, ina maana hawa watu wote kipato chao kitakwenda kufanya nini? Kupotea. Vijana wangu mko hapa, wameelezea kuhusu swala la mikopo. Kama mnajua shughuli yenu hapa ni uvuvi, jiandikisheni katika vikundi, nendeni mkakope pesa, mnunue vifaa vilivyo bora vya uvuvi, tufanye uvuvi ulio bora. Serikali, just imagine, bwawa alipo Mungu kakupa, samaki Mwenyezi Mungu kakuwekea, serikali inakwambia kakope pesa, unataka nini tena? Si ndio? Sasa nilikuwa nategemea sana mtanilalamikia kuhusu uvuvi haramu. Naona mmekaa kimya, mmenikwaza. Kwa sababu uvuvi haramu upo, si ndio? Lakini mmekaa kimya. Tusiruhusu uvuvi haramu. Lakini ninyi pia wananchi wangu, watoto hawaendi shule. Nishaambiwa mna bahati mbaya. Mna DC ambaye anasikiliza sana maoni ya wananchi. Napenda sana kushauriana. Lakini na maamuzi magumu ninapoona kuna jambo la athari kwa nchi yangu. Hawa watoto hawa ndio madisi wa miaka ijayo, ndio wakurugenzi, ndio maaskari wetu, ndio wataalamu wetu. Sasa kama waendi shule, sitatoa wapi madaktari? Sasa naomba niseme, mi kuna vitu mkivifanya nitachukua maamuzi magumu, ikiwepo kuacha hawa watoto wa shule mnawatumikisha humu, si bora nifunge mwalo, si ndio? Ndio, ni ndio. Kwa hiyo ni waase, mkiona mtu anamtumikisha mtoto mfukuzeni. Sitaki kuona mtoto anayetakiwa yuko shule yuko hapa mwalo. Mmesikia? Sisi wenyewe tushirikiane. Nikiona watoto wanaotakiwa kuwa shule hawaendi shule na ninyi mko hapa mnawatumikisha, kuna haja gani ya kuwa na mwalo ili watoto wangu wasiende shule? Mimi kwangu elimu ni kipaumbele. Mnanisikia? Na vile vitu vinavyokaa pale, vile vimekuja tu kwenye mkutano, visitegemee vitafanya kazi tena. Naomba niwahakikishie, nikiona watoto wa shule wako hapa nafunga mwalo, niseme ukweli. Kwa hiyo sisi wenyewe tuwe wa kwanza kukemea. Ukiona mwenzio anatutisha mtoto, mwambie na kupeleka kwa DC, mtoto aende wapi?
Shule. Fukuzeni watoto wote wa shule wasiweko hapa, sawa? Tumeelewana? Niwatoe hofu. Oh, sijui tarehe mwezi wa 12 watafunga mwalo, hakuna. Safu nyewe muende wapi? Hii ni sehemu yenu ya kipato wananchi wangu. Ndio maana nawaambia ninyi wenyewe mnaweza mkaamua mimi DC nifunge mwalo, si ndio? Kwanza kwa kufanya uvuvi haramu. Pili kwa kutumikisha watoto wa shule. Hapo nitakuwa na sababu. Lakini kama hapa mnafanya uvuvi endelevu, watoto wanaenda shule, tunapata kipato, tunapata ushuru. Kwa nini funge mwalo? Kwa hiyo muishi kwa amani, lakini kwa masharti hayo mawili, si ndio? Matatu, na kulipa ushuru pia. Tulipe ushuru. Tusitake faida bila kulipa ushuru. Sasa sisi wataalamu wanaowaelekeza tutawalipa lini mshahara? Kwa hiyo niwaombe sana wananchi wangu. Kwenye hili nitakuwa mkali kweli kweli. Lakini wataalamu wangu, naomba tutoe elimu mara kwa mara kwa hawa wananchi. Mimi kuna vitu mkiongea hapa wanakuwa hawajui, ndio wanavisikia leo. Sasa kwa nini sio tunakaa vikao tunakaa nao tunawaelimisha? Hawa wananchi wakielimishwa hawana shida. Tuwape elimu.